Na tunaona katika kusimamia malezi hayo, hata mfano wa jimbo letu tu la Dar es Salaam, katika kusimamia malezi ya makasisi wetu tumepewa sisi WAWATA. Kwa hiyo tunaona kabisa ni namna gani ambayo tunataka kukuza moyo wa huruma, moyo wa upendo, moyo wa kuwajibika katika malezi kwa vijana wetu. Kwa hiyo ni wajibu, ni ushiriki wa pamoja ambayo kama mama tunapaswa kufanya, tunapaswa kuwekeza kwa pamoja. Lakini pia mwanamke ni rasilimali muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa. Ni mshirika mkuu katika mchakato wa kufanya maamuzi katika maisha na utume wa kanisa. Mwanamke wa mfano mama yetu Bikira Maria ni shule ya ufuasi wa Kristu anayetufundisha watoto na vijana kuwa nyota katika kutoa huduma, kwa mfano wa Msamaria mwema kwa njia ya huduma, yaani kuwa nyota ya umisionari, matumaini na majadiliano ya kidini na kiekumene. Kama mwanamke tunapaswa kuwa kielelezo, tunapaswa kuwa wamisionari, tunapaswa kuwa wainjilishaji katika jamii tulionayo. Tukiweza kuyafanya hivi, hata malezi ya watoto wetu yatakuwa mazuri, hata kupata ile ishara iliyo nzuri katika kurithi, watoto wetu kurithi kile kilicho chema, tunakipata kwa urahisi. Lakini tunapaswa kuangalia tunapowaongoza watoto wetu katika nafasi hata ya kwenda kushiriki umisionari, kushiriki uinjilishaji, sisi tuwe mfano wa kwanza. Tunakuwa mfano wa kwanza kwa namna gani? Tunapoenda kufanya uinjilishaji, tunapaswa kuangalia tusimezwe na mazingira yanayotuzunguka. Kwanza napaswa kuisimamia na kuikiri imani yangu. Mimi ni Mkatoliki, basi niikiri imani yangu Katoliki waziwazi. Lakini kama nitaenda kuinjilisha wengine na nikienda kuinjilisha wengine nikamezwa na imani ya wengine, basi sijajua kuisimamia imani yangu thabiti. Kwa hiyo ninapoenda kuinjilisha, nijue kwamba mimi ninapaswa kurudi kuwainjilisha na wa nyumbani kwangu. Kile nilichopata kule nisiweke chini ya pishi, bali kiwe kielelezo ndani ya familia yangu. Kielelezo hicho kinapaswa kuwa bora, kinapaswa kuzaa matunda yaliyo mazuri. Lakini kielelezo kama nikipokea kikiwa ni kielelezo ambacho kinaweza kupotosha familia yangu au wanangu, wale watoto ambao wanapaswa kuwalea kwa matendo, kwa maneno na mifano yangu, nikiwa kielelezo kibaya, basi tumaini kwamba hata wale watoto watakuwa na mifano ambayo haifai katika jamii ile, au hawatakuwa kielelezo ambacho kinaweza kujisimamia na kujitetea chenyewe katika misingi ile iliyo imara tunayopaswa kuwa nayo. Hivyo basi, kuna sifa ambazo mwanamke anapaswa kuwa nazo. Tunajua kwamba sifa ya kwanza ya mwanamke anayopaswa kuwa nayo, kupenda kuzaa na kutunza uhai. Kwa sifa hii wanawake hulia sana, na akifa mtu huhangaika sana. Yawezekana hata mwingine akikosa mtoto akapata mawazo mengi na kuumia roho. Tunaongea sifa hii ya kutunza na kuheshimu uhai kwa kina mama kwa sababu sisi tumepewa uwezo wa kubeba mimba, tumepewa uwezo wa kuzaa, lakini katika kuzaa huko tunawezekana tunazaa kwa uchungu, lakini yawezekana wengi wetu wakawa wengine wanakata tamaa kwa sababu hakupata mtoto, hata anapohadithiwa uchungu ule anapata mtoto. Sasa tunaiweka hii mada kuiongelea hivi kwa sababu gani? Tumeambiwa ni mada nzuri, kupenda, kutunza na kuheshimu uhai. Tuna sifa ya kuzaa, tuna sifa ya kutukuza, kumsifu Mungu katika hii, kwa sababu tumeumbwa punde kidogo tu na Mungu. Katika hili tumemsaidia uumbaji. Sasa changamoto inayokuja kwenye hili, wapo vijana wetu wengi na wapo akina mama kwa njia moja au nyingine katika pitapita zangu za maisha au changamoto ambazo ninazipata kutoka aidha kwa mume wangu au kwa makundi ambayo ninakuwa nayo. Yawezekana nimeshiriki hata uuaji kwa njia moja au nyingine, tunatumia viua mimba. Sasa tumeona kwamba tuliongee hili kwa sababu katika watoto wetu tunawalea na yawezekana hatutamani wawe au wapate mapigo kama tuliyoyapata sisi, lakini wapo wazazi wengine ni wakina mama wenzetu, ila wanawashirikisha watoto katika utumiaji wa viua mimba. Tunachotakiwa kufanya, tunapaswa kuheshimu na Hai. Tumepewa nafasi ya uimbaji. Sisi ni wana wa